Kawaida yake kabisa. Hakuwa mtu wa kushika hasira. But kitu chote kidogo tu ukimuuliza swali mara mbili ana flip. Ukimuitisha kitu ana flip, na kitambo hakuwa ana flip. Ukimwambia hivi anaruka kichwa, hasira inampanda. That man is not okay. That man is not okay. Check up on that man. Hiyo ni sign ya kwanza ya mwanaume ambaye yuko sawa. Kama hakukuwa mwanaume wa hasira, sasa ameanza hasira. Yani any small thing inamtrigger, yani unaona vein inatoka, mishipa zinatoka, uso inakuwa red. Unaona tu unasema anaanza kupumua, huyo mwanaume hayuko sawa. That man is going through depression. Number 2, kujua mwanaume hayuko sawa. When a man just wants to be alone, that man is not okay. Ukiona mwanaume anataka tu kukaa peke yake, hata nyinyi maboys mkimtafuta siku hizi anawalenga. Naambia, ni aje tunakutana leo, ati mazee unajua leo nime relax kijana. Mkiingia kwa nyumba kama wewe kama avocado, ukiangalia mzee wako, unaona wakati mwingi anataka kukaa kwa kiti peke yake. Nyinyi mkienda kulala anabaki sitting room peke yake. Wakati mwingine mnafikiria ako kwa simu, hayuko kwa simu. Hiyo simu ni ya kuji keep time. Simu ni ya kuconfuse. But huyo mwanaume ukiangalia vizuri macho yake haiko kwa hiyo simu, akili yake iko kwa hiyo simu. That man is thinking about a lot of things in life. Especially ikifika wakati wa kulala, anakuacha sitting room, unamwacha sitting room, nyinyi na watoto mnaenda kulala. Na msichana wa kazi anabaki peke yake, ata watch TV, ana watch movie. Ukikuja muulize hiyo movie inaitwa aje, atakwambia hata jina hajui. That man is not okay. That man is undergoing through something. Akili yake imejaa ni nzito. That man is crying for help. That man wants somebody to ask him, wants somebody to just hug him. Wakati mwingine bibi zetu tuchukue tu, yani tukumbatie tu, just hug us. Kuja tu uni hug. Kuja tu uni kiss for no reason. Just kiss me. Hug me, kiss me for no reason. At times that hug is all I need and that kiss is all I need. Ukiona nimekaa peke yangu, niko chini ya mti, ama nimekaa pale nje ya nyumba najifanya niko kwa simu, siko kwa WhatsApp. I am thinking deeply and hardly. I am going through things and I cannot speak because the generation, the society does not allow me as a man to speak about my feelings. I want to, yani, men are crying out. Men are crying out for help. Wanaume wanalia. Unajua shida yenu nyinyi avocado, macho zenyu inatoka na nje. Your tears are physical. Our tears are inside in the heart. Men are breaking. We are, yani nakwambia tunavunjika. And we are trying to cry for help and nobody, because jamii imekataa kukubalisha mwanaume kukua weak at any point na kuongea vile ndani ana feel. Hiyo ndo kazi yangu hapa. Kwa hivyo nakwambia ya kwanza, mwanaume ambaye anakasirika haraka, that man is not okay. Number 2, mwanaume ambaye anataka kuwa peke yake tu. Leo avocado, please just if you're listening to me, turn to your husband and just kiss him. Kiss that man. Kiss that man. Hug that man. Alafu niandikie WhatsApp kwenye 0719 73947. Tell him how he feels. Ama kama kuna mwanachama umesikiza na bibi yako amefollow instructions ambayo nimesema, amekuhug ama amekukiss. Tell me how you're feeling. 0719 739 487. Tell me how you're feeling. Tell me how relieving that was. All right? Hii ni Radio 47. Hii ni Chemba. Mwenyekiti mwenyewe niko kwenye.